Mkenya mwenzangu, kwa nini tunarauka asubuhi kuenda kupanga foleni baada ya miaka 5 samahani kwa ajili mambo ya uchaguzi? Nataka nikupee vitu matatu ambayo kama utasikia kwangu kama mjukuu wa bunduki itakusaidia. Hii ni 044 TV Kenya. Kama ni mara yako kwanza na kuomba support, like, share, comment, turn on notification bell, andamana pamoja nami.
And that is why we told Uhuru Kenyatta on his face, hatuwezi chagua hiyo mtu. Hiyo mtu tunamjua. That is a lot of violence and impunity in the Republic of Kenya. And I personally told Uhuru Kenyatta, my friend, and I was his personal assistant. Nikamwambia hii mtu unatuletea hatuwezi chagua. This is a violent man.
Hatuna taifa lingine ambalo tutahamia mambo yakiharibika hapa. Sisi taifa letu la Kenya ndio hili, na ni nafasi yetu na ni wajibu wetu kuhakikisha ya kwamba tunalinda amani ya taifa letu la Kenya, na yale yote tunayafanya yawe chini ya sheria.
Number 1. Mkenya, tunaenda uchaguzi ili maisha yangu na maisha ya mwanao ibadilike. Uchaguzi tunachagua viongozi kwa ajili sera na kubadilisha taifa la Kenya, ili mimi na wewe Mkenya mdogo nikuwe na fedha kuweka kwenye mfuko zangu. Tunaenda uchaguzi ili tuweze kupata free education and quality education, not bora tu education. Ndugu yangu Mkenya, mimi nataka nikurai ya kwamba lazima tubadilishe patana na mitindo yetu ya kuchagua na viongozi. Tutoka katika mambo ya upumbavu ya ukabila kama tunataka kubadilisha taifa la Kenya. Ndugu yangu, nataka utazame siasa ya Mheshimiwa Rigathi Gachagua akiwa ndani ya serikali na akiwa nje ya serikali. Sio ule Gachagua ambaye tulikuwa tunaona ndani ya serikali. Kwa sababu gani? Amenyang'anywa tongi. Hakuli sasa kwa serikali, anakasirika na yao ndio alichagua serikali. Don't believe Gachagua. Don't believe anything ambayo Gachagua anazungumza. Don't believe. Number 2, don't believe in Raila Odinga. Kwa sababu Raila Odinga akiwa nje ya serikali anaona makosa ya serikali, akiwa ndani haoni makosa ya serikali. My fellow Kenya, tunaenda uchaguzi kwa ajili maisha yangu mimi mwananchi kawaida ibadilike. Hatuendi uchaguzi ili maisha ya wanasiasa ibadilike, wazidi kukuwa na mali zaidi kushinda sisi wananchi. It is our time we as Kenyans kubadilisha mitindo ya uchaguzi kama tunataka mabadiliko kweli na kamili ndani ya taifa la Kenya. Tuache ukabila, tuache mirengo na tuache matusi. Tuanze kufuata sera. Number 3, tuache kuenda uchaguzi kwa sababu kabila langu ndiye anafaa kukaa katika kwenye uongozi. Tuache siasa kama hizo. Hizo ni siasa iliyopitwa na nyakati, ni siasa ambayo inatupotosha, ni siasa ambayo inafanya sasa hivi tualia sisi wote kabila zote ambayo wako hapa Kenya. Kwa sababu gani? Upumbavu wenu na upumbavu wetu. Tunaenda uchaguzi ya kwamba mimi mrengo fulani, mimi kabila fulani, tunadhulumika. Unadhulumika na nani? Na kiongozi wako anakula ndani ya serikali. Unadhulumika na nani? Unadhulumika na nani wakati kiongozi wako ambaye ni kabila lako, ambaye ni mkabila mkubwa, akiwa serikali, serikali iko sawa. Serikali inataka muda. All of them. Haiya Raila Odinga akisema wakati wa hiyo Burundi basi kwamba serikali inataka muda. Serikali sio kama kahawa ambao unachemsha sasa hivi alafu unaanza kukunywa sasa hivi. Serikali inataka muda. Musemi ya Mheshimiwa Raila Odinga ya kwamba serikali inataka muda mrefu. During Gachagua in government pia ilikuwa nasema the same language ya kwamba serikali inataka muda. Hawakupata hela katika kwenye gala kuu ya serikali. Yeye alijuaje? Yeye sio central governor. Yeye sio treasurer. Alijuaje? Ndugu yangu, hii ndio siasa ambayo hao vigogo wanatufanyia. Number 3, William Ruto ni jamaa ambayo hana mpango lolote. Ndio maana anasema kwamba oh, jamaa nitawashinda, sita hand over Mamlaka kwa watu ambaye hawana ajenda. Ruto hana ajenda lolote, Raila hana ajenda lolote na serikali na nchi, Gachagua hana ajenda lolote na serikali la Kenya. Wako na ajenda za ufiche. Gachagua kuna chama chake fiche, Raila kuna chama chake fiche, Rais William Ruto kuna chama chake fiche. It is our time we as youth wa Kenya kuchukua hatamu ya uongozi na kuchagua viongozi ambayo wanatufaa, sio viongozi ambao wanajifaa wao wenyewe kama viongozi. Huyu ndio Ruto aliyesema ya kwamba Uhuru Kenyatta alishikana Raila Odinga kusambaratisha Big Four agenda. What happened now? Raila yumo ndani ya serikali na bado mpango ya serikali haiendi jinsi tuliambia kwamba watapunguza gharama ya kulipa ushuru. Kisha Ruto akaongeza 16% from 8% ambayo Uhuru Kenyatta aliachia. What happened? Ndio nakwambia wewe unayeabudu kabila yako kwamba sisi tuko kwa serikali. Never. Don't try. Don't try again. Simama kwa miguu yako wewe maskini mwenzangu. Simama kwa miguu yako wewe mdogo mwenzangu. Anza kudai haki yako. Wacha siasa ya upupusi ya kwamba kabila yangu. Saa hii 10 bila break Wajaluo ambao kuchagua Ruto. Ukiuliza formula wewe mwenyewe unaimba 10 bila break. Ni njama gani ama ni nini Ruto amekufaidi nayo kwako kwa maisha yako? Education, health, agriculture, business, tendering, ni nini umepokea kwa serikali ya William Ruto? Ng'ombe ajui, ng'ombe afahamu. But ng'ombe anasema 10 bila break. Tutoke kwa jinga kama hizo ndugu zangu wa Kenya. Lazima tutafute kakati na mikakati ya kurejesha taifa kwenye njia faa. Na nataka nikuambie wazi. Ukisikia mtu anasema ya kwamba ule alituua, uliza ni nani aliua mwenzake? Serikali ama mwanasiasa? Hiyo ndio nafaa kujiuliza. Ni nani wanaua wana Kenya? Ndugu zangu, jambo langu ya mwisho kwako Mkenya ambaye nataka nikushauri ya kwamba kama tutatosha kwa mfuko ya Rigathi Gachagua 2027, Kenya itabaki mahali kwa na kwanza itasambaratika. Number 2, kama tutabaki katika kwenye mfuko ya William Samoei Arap Ruto, sisi Kalenjin, sahau maisha yako itazidi kusambaratika, kwa sababu Ruto anakuja muhula wa pili akijua ya kwamba 2032 achaguliwi, he have nothing to lose, atafanya jinsi atakavyo, kwa sababu anajua kwamba mambo itakuwa mbaya na atafanya akiendanga. Usijaribu kutarajia chochote kwa William Ruto akichaguliwa 2027. Number 3, don't trust Raila Odinga again. Raila have nothing to lose, kwa sababu siasa zake inaelekea ukingoni. He have nothing to lose. He have nothing to lose. Anamaliza siasa. Number 4, Kalonzo Musyoka have nothing to deliver in our Republic Kenya. Ana Kalonzo Musyoka ana mpango yoyote na taifa la Kenya. Ana. Ni jamaa anataka opportunities kukaa, but agenda ya kutransform taifa na maisha ya Mkenya ule maskini haipo. Ndio maana kwake kule village Kitui anatoka haina lami, haina maji, haina stima. Three things, big things, three. Haina maji, haina lami, haina stima. But amekuwa katika kwenye ngazi ambayo inafaa kijiji ambayo anatoka inapigiwa lami. Tumeona kwake Mudavadi ambaye alikuwa na amekuwa vice president kwa mwezi 3. Tumeona Oginga Odinga, tumeona Murumbi, tumeona George Saitoti, tumeona wengi waliokuwa hapo, wote wameshughulikiwa. Why? Kalonzo Musyoka, don't try at home. Hawa viongozi ambao nimekusabia lazima wazege wakizega. Wao ndio chanzo ya tatizo la Kenya. Shida la Kenya ni hawa, sio sisi. Wao ndio na create problem to us, ili tukue confused, ili wazidi kutuiba. Don't confuse is part of siasa.
Ya kwamba lazima ukuwe confused ndio nipate namna nitakuiba, namna nitakudanganya. Usijaribu. Uchaguzi wa 2027, ndugu yangu Mkenya, angalia maisha yako. Ni nini utakayopata? Na ni kiongozi ipi inaweza fanya mabadiliko ndani ya maisha yangu kama mwananchi mzalendo, mwananchi hule mdogo. Ndugu yangu, kumbuka Musalia Mudavadi alisema kwamba bottom up ni kumeza kila kitu. What happened now? Yumo ndani ya serikali ya sungumuzi kwa sababu ye pia anameza jasho yetu kama Wakenya. Ndio nakwambia kwamba tafakari ya babu. Hii ni 044 TV, nyumba ya kisiasa. Kaa hapa nitakufahamisha mengi kwa lingo ya kisiasa.